Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni nchi kuzidi kufunguka, reli tatu kufungamanishwa, trilioni 1.7 kuendeleza SGR, ATCL yatengewa bilioni 327, TPA yawekewa lengo mapato trilioni 1.8. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia ahidi fungu zaidi mikopo ya elimu, aagiza huduma za dharura athari za kimbunga Hidaya. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali NMB wasaini bilioni 18.5 za wajasiriamali. Habari katika ukurasa wa 7. Majaliwa ma-RC simamieni utashi wa Samia haki jinai. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mwenyekiti mbaroni tuhuma kuuza mlima. Habari katika ukurasa wa 7. Meya wa zamani Ubungo apandishwa Kisutu. Habari katika ukurasa wa 3. Aliyebeba chungu muungano kuzikwa kesho. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania ya ng'ara, upandikizaji viungo uloto, bajeti ya uchaguzi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimwonyesha waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa akizungumza na wananchi na wasafiri wa mikoa ya kusini pamoja na Dar es Salaam wanaotumia barabara ya kwenda Lindi waliokwama baada ya kukata mawasiliano kutokana na mvua za El Nino zinazoendelea kunyesha. Picha ndogo ni sehemu iliyokatika kutokana na mvua. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni SGR itakavyoshusha gharama za maisha. Serikali yatangaza mkakati utakaopunguza gharama za usafirishaji, mfumuko wa bei na kuzuia uharibifu wa barabara. Wabunge walia SGR kufunga barabara, ujenzi kusuasua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mateso wasafiri mikoa ya kusini. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Majaliwa sasa atwisha ma-RC zigo la haki jinai. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mkakati wa serikali ATCL kupasua anga. Habari katika ukurasa wa 2. Boni Yai Melisa waliofikishwa kizimbani Kisutu. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mpango wa kabambe wa Rais Samia wazinduliwa, ni wa kusogeza huduma za madaktari bingwa karibu na wananchi, ni utekelezaji wa dhamira yake ya kuona Watanzania wanapata huduma bora za afya. Habari katika ukurasa wa 4. Wakuu wa mikoa simamieni utashi wa Samia Majaliwa. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika EPZA yahimiza uwekezaji kwenye uchakataji korosho. Habari katika ukurasa wa 8. Chadema yaichefua CCM mkoa wa Tanga. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mbaroni akituhumiwa kujifanya afisa usalama Ikulu ndogo da. Habari katika ukurasa wa 2. Tanzania, mwenyekiti wa baraza la amani AU. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika OAC yalaani vita vya Gaza na kuhimiza vikwazo kwa Israel. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika matumizi ya tumbaku, vinywaji vya sukari yatikisa kongamano la NCD. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikionyesha baadhi ya wakazi wa Somanga, waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa pamoja na viongozi wa TANROADS wakiwa katika eneo la barabara iliyokatika kutokana na mvua kubwa zilizoambatana na kimbunga Hidaya katika eneo la Somanga Mtama mkoani Lindi. Serikali imeahidi kurejesha mawasiliano ndani ya saa 72. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni aliyekuwa meya Ubungo kortini madai kusambaza taarifa za uongo, pia yumo ofisa jamii Moshi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ufanisi bandari wa paa kwa asilimia 42, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mafuriko ya watu 228 Kenya, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mpango wa Samia kupunguza vifo vya watoto wachanga, habari katika ukurasa wa 4. Serikali inakusudia kuanzisha wodi maalum za watoto wachanga NCU katika hospitali za halmashauri. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Mbunge Gekul ang'ang'aniwa akatiwa rufani, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wanafunzi Zanzibar wabuni mfumo wa ulipaji umeme. Wanafunzi kutoka shule za msingi 4 visiwani Zanzibar wamebuni mfumo unaowezesha malipo ya umeme. Ni mfumo gani huo? Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika Ten Hag amjia juu Mourinho, habari katika ukurasa wa 22. Simba Florent Ibenge kimeeleweka, habari katika ukurasa wa 24. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikionyesha baadhi ya marubani na wahudumu wa ndege wakiingia bungeni Dodoma jana kusikiliza hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi Wizara ya Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2024 2025 iliyowasilishwa na Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni DART sikio la kufa. Takriban miezi 10 sasa hawajaanza kutoa huduma Mbagala, yazitupia uvunguni kadi janja 200,000 za kusafiria abiria, yatoa tuzo kwa mzabuni aliyeghushi cheti cha kodi cha TRA. UDART nako balaa, asilimia 63 ya mabasi ni mabovu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika TCRA wa Tanzania milioni 53 wanahifadhi fedha kwenye simu, wamiliki TV wafikia milioni 3.8. Habari katika ukurasa wa 12. Vituko vya traffic, habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Bashe afufua kilimo Tanzania, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika serikali yapania kupata suluhu Merelani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Watoto 500 kufanyiwa upasuaji wa moyo JKCI, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika asante ya Rais Samia kurejesha uhuru wa habari, habari katika ukurasa wa 7. Kivuli cheteza Simba Sports Club, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake mbele Jumanne leo. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo cha Rais Samia, ahidi kuongeza fedha za mikopo ya elimu ya juu, uboreshaji wa sera na mazingira ya kukua sekta binafsi, lengo ni kuchochea ajira, aagiza huduma za dharura zipelekwe kwa watu walioathirika na kimbunga Hidaya kilichotokea hivi karibuni. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kasi utekelezaji miradi ya paisha uchumi nchini, wizara ya uchukuzi yaeleza jinsi Tanzania ilivyo nchi ya mfano, waitaja miongoni mwa miradi hiyo SGR, ujenzi wa viwanja vya ndege. Habari katika ukurasa wa pili. Maagizo ya Majaliwa kwa wakuu wa mikoa, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa mikoa nchini waakisi utashi wa kisiasa wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia utekelezaji mapendekezo yaliyotolewa na tume. Kauli ya Lissu ya vikera vyama vyatoa tamko, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Vyama vya siasa 11 Zanzibar vimetoa tamko la kukerwa na kauli ya kibaguzi zilizotolewa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Rais Samia kuongoza maadhimisho ya miaka 20 Baraza la Amani Usalama, habari katika ukurasa wa 3. Meya wa zamani Chadema matatani madai ya uzushi, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika serikali trilioni 1.5 za tengwa ujenzi SGR, fedha zote zinatoka kwenye mapato ya ndani. Mradi wa meli Ziwa Victoria watengewa bilioni 1.8, ujenzi wa meli ya MV Mwanza wafikia asilimia 95. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili.
Bajeti kamili ni katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 15. Gazeti hili limeandika Samia atoa agizo athari za kimbunga Hidaya, aagiza kupelekwa kwa huduma za dharura. Habari katika ukurasa wa 4. Boniface Jacob Melissa wapandishwa kizimbani Kisutu. Habari katika ukurasa wa 4. Bashungwa apiga kambi Lindi hadi kieleweke. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Samia kila laheri kidato cha 6, awaeleza mikakati mizito aliyonayo. Habari katika ukurasa wa 3. Ma-RC simamieni utashi wa Dr. Samia, wapewa elimu mfumo wa utoaji haki jinai. Habari katika ukurasa wa 2. Mvua zileta balaa, 400 wakosa makazi Ifakara. DC Kilombero aeleza hatua walizochukua. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenyewe limeandika Yanga anga kwa anga, Hersi Arafat wafuata mashine mpya tatu za Afrika, Simba waenda kwa kina Pacome. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi ijayo ni kesho Jumatano, ni Yanga dhidi ya Kagera Sugar, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku Azam Complex ya Mazi. Kikapu da yaacha watu vinywa wazi, habari katika ukurasa wa 13. Pamba katika ufalme wa Aziz Ki Chama, habari katika ukurasa wa 15. Coastal sasa wameamua, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Usikubali kulala ni UEFA Champions League leo Jumanne ni PSG dhidi ya Dortmund, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku Parc des Princes. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Tenga kuongoza maandalizi AFCON. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Azam vita ipo, Yanga yaongeza nafasi ya ubingwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mbio kusaidia wenye matatizo ya fistula, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari iliyopewa kipaumbele ni kazi ipo Azam Simba jino kwa jino, Fei Toto akomana Aziz Ki, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi abadili gia angani ubingwa bara, Mgosi tutatoa ubingwa bila kupoteza mechi. Hii ni Simba Queens. Man United kumrejesha Sancho OT, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Fury atua Uarabuni kumvaa Yuska, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. PSG ni kusuka au kunyoa UEFA leo, na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.